Unaondokaje hivi? Wewe umeshazoea ugomvi humu ndani, unalala unaamka ni mambo ya ugomvi tu. Kila siku ni ugomvi. Nilishakwambia vingine vinabadilikika na nilishakubali kubadilika. Kipo kitu gani unachotaka kugombana muda wote? Eti unaondoka, unaondokaje sasa hivi? Twende ndani.
Niache.
Nimechoka kugombana na wewe kila siku, sisi humu ndani ni makelele. Hii ni ndoa au ugomvi au uwanja wa fujo? Mume wangu, hii ni mara ya mwisho. Nenda alafu urudi, alafu katatu zungumze.
Tutaongea vizuri nikirudi.
Nenda. Nenda.
Shoga yangu vipi?
Safi mzima.
Mzima za siku ndugu yangu.
Salama, si wewe.
Safi. Haya vipi?
Mambo ya ndoa dada, leo utajionea ndani.
Awe achaga naye. Vipi ndugu, mbona sijakuwa siku mbili tatu nakupiga simu upotee shoga yangu. Eka eka.
Dada nipo, dada nipo. Karibu ndugu wangu ehe.
Dada ninajipa ndio kukwambia ndugu wangu.
Jipya gani?
Dada twende tukaongee. Mambo pale
Ah, twende ndani usimwage mchele kwenye kuku wengi maana wewe nakujua kwa kubwatika.
Aha. Twende.
Dada leta mpya. Karibu.
Shoga yangu asante. Ndugu wangu nimetoka nyumbani kwa hapa nina jambo langu.
Asubuhi asubuhi dada ile jambo.
Dada nina jipya. Nina kitu cha moto. Ndugu wangu nikasema huyu sijamwona siku mbili tatu ngoja nimtimbie kwake.
Ndo asubuhi asubuhi dada.
Dada simu upokee upatikani.
Hapo kwenye simu ndo kambembe. Bwana akiamka kashanuka kimenuka hiyo ndugu yangu. Hiyo simu anakulipiana na kazi dada inaniingizia hela.
Dada basi nadhani nishakuona hakuna kichoharibika. Ndugu wangu pale nina jambo langu. Dada nina shuta 17 mwezi wa 8. Sio naelewa. Nina shusha wangu jambo lipo uwanjani, jambo ninalo nataka nitambe nalo.
We.
Sio nafahamu.
Hiyo shughuli ya nani?
Dada mwanangu awe nani?
Awe kale katoto kashafika
mwali namcheza, udu wangu mwali mtoto namcheza. Sio naelewa.
Tarehe ngapi?
Tarehe 17 udu wangu mwezi wa 8 na shughuli ya mwanangu.
Mbali dada.
Na shughuli ya mwanangu nataka nimcheze. Wewe ndio kwako nikupe ndio mama, sijui ndio ukubwa, sijui nikupe kitu gani kama hata sijielewi.
Awe hata sipate shida kokote mimi nakaa. Kila sekta unataka kuniweka nipo dada. Si unaelewa? Sekta yote dada nipo. Wewe ukiniweka kwenye ubibi nipo, kwenye umama nipo, kwenye utoto, kote kote nipo. Jambo ninalo na natamba nalo.
Ah, fanya kama una shoga yangu, nataka kaondoka tafute kama tarumbeta mwali. Kama kigoma ndugu wangu.
Yaani kila kitu niachie mimi mwenyewe. Mimi shughuli si yangu, si ushanikabidhi.
Dada Fanya kama unaona.
nini sasa? Dada,
yaani fanya kama nikasema kusijia kuna siku mbili ngoja nije kwako kwanza, maana ni simu ndo uma. Eh, yani sisi nikwambieje.
Dada.
Mwali takusema za nani mtoto yule heka heka mwali mtoto mkoleni mtoto mpaka ukumbini watu tutafika. Shughuli sitaki iwe ndogo shoga yangu. Sio naelewa.
Mashughuli umejipanga. Tayari mwezi wa 8, mbona mwezi wa 8 naona mbali? Nitajipanga dada mpaka nije nikufute jasho tena na sikufute na leso. Si unajua mambo ya mchezo pesa.
Na
unaelewa? Yaani hapa jambo lishafika lipo lele lele.
Hehe, sasa nikwambie hapa mtoto wangu mtoto nyumbani sijafanya hata usafi. Sio naelewa. Nikasema nimpatie huyo.
Hapo kwenye usafi ndio umefeli. Mfanya usafi na.
Ah, shoga wangu mimi.
Umeanza lini? Una mume una mtoto? Kwenye usafi una mume.
Ah, shoga wangu nataka kufanya zangu usafi hapa tena ndo nakuacha ndo nyumbani nikafanya zangu usafi. Maana chumba kina kama damu. Kwa sababu sijielewi hapa nilipo.
Haya poa, maana mashule hadi siku hiyo hapa kuingilia hatuna vyombo mpaka mlangoni na kufahamu.
Ah, wewe naye.
Usindikiza mpaka hapo.
Dada tuende.
Mwenyewe ndo wale wale tu.
Nini shida?
Shida. Yule shoga yako wakati natoka na hapo. Nimepishana naye hapo kaka. Yule shoga yako yule ana tabia zake ambazo mimi sizielewi. Na naona kabisa kwamba yule ndo anakuharibu wewe, yani ndo anakupotosha wewe unamuiga hivi tabia zake.
Sichekeshi. Hivi mimi utu uzima huu bado nafundishwa tabia na mtu? Usichokijua mimi nabadilika kupitia wewe unavyotaka. Wewe ndio unanibadilisha humu ndani.
Kwa kwanza mimi naongea unanicheka, unamaanisha kwamba mimi ni mpumbavu, si ndio?
Sijamaanisha upumbavu kwa sababu unafikiria vitu vya kipumbavu. Hivi mimi mpaka unanioa unanileta humu ndani, yule shoga yangu ujue nilikuwepo naye. Na vile vile mpaka unanioa unanileta humu ndani, tabia yangu nilikuwepo nayo. Kwa hiyo tabia yangu hii mlivyonioa nilikuwa nafundishwa na mamangu, si ndio? Sasa hivi ndo ananifundisha shoga yangu. Na nikitoka humu ndani nabeba tabia yako, si ndio? Tumia akili. Mimi sibadilike eti kwa sababu ya mambo ya nje. Nabadilika kwa sababu mambo ya ndani. Tukiamka ugomvi, tukilala ugomvi, nikipika nalisha kuku nalisha panya. Hivi umenioa uje kuteseka babangu? Mimi nachoamini ndoa ni furaha, mpaka tumebebana huko maana yake tunapendana, tupo ndani, ila ya nje na sasa hivi naona tofauti. Labda wewe mwenzangu niambie. Haya, umekula wapi? Naongea unanisonya.
Yaani unaongea sana, yaani unaongea sana. Yaani sikuelewi kabisa.
Kama unataka ni uongee, panda kitandani tu ukanipe chakula changu, maana uko socialisho na wanawake zako wengine. Panda kitandani ukanihudumie. Nimepika ugali utaki, kama utaki twende.
Vipi?
Bora sana nilipokuona kipenzi changu.
Shida nini?
Maana nilikuwa nakutafuta huko kote kwenye simu patikani, mitaani sikuoni.
Sasa nyumbani upa juu ya.
Ah, hebu zangu nije kwako nije kupigana na makelele na mwanamke wako sikia.
Sasa mtoto ngoja, wana mtoto angeumwa ungenitafutia wapi?
Ah, wewe ningekujua kutafuta huko huko ningekupata.
Kwenye vijio vya kahawa au wapi ungenipatia kama sio nyumbani kwangu?
Sikiza kwambie. Mimi nilichokutafutia sio hicho sasa. Nilichokutafutia mimi nina jambo langu. Kama unavyojua, mtoto ndio yule mwenye bwagia, mtoto mdogo mpaka sasa kakua. Mtoto yule nataka nimcheze. Sio nielewa?
Na kusoma.
Nataka nimcheze mtoto yule kesho kutwa, kwa hiyo nitafanya mimi nikutafute wewe, wewe ndio baba. Nataka gharama za shughuli unipe wewe.
Sasa ngoja kwanza. Huyo mtoto unataka kumcheze kesho kutwa akakuwa lini yule Naila? Naila si Naila unayemjua mimi, hauna mtoto mwingine unataka kumcheza?
Wewe unajua makonde. Makonde mtoto na miaka 3 tu anacheza, sasa hivi miaka 12.
Ndio angalia nacho kumnyima mtu zambi.
Zambia kitu gani babu na wewe?
Mtoto mnamcheza mapema mnamharibu yule.
Sikiza nikwambie. Mimi hapa ninachotaka mimi kwako ni gharama tu za hiyo shughuli. Sio unaelewa?
Shilingi ngapi?
Kama 300,000.
300,000 tu. Kwa hiyo 600,000 maana tu.
Yaani ukinipa 300,000 mimi shughuli yangu nishaimaliza.
Kwa hiyo 300,000.
300,000 tu.
Eti
Wewe niambie tu panakupata lini, wapi, siku gani uje kunipatia 300,000 mimi shughuli yangu niifanye.
na mwezi wa 4 huu.
Mwezi wa 4 huu shughuli kesho kutwa tarehe 17.
Ah, sawa. Haina shida.
Shem. Shem.
Oh, karibu.
Asante.
Ah, mlamu.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Karibu.
Safi, si wewe.
Safi za kwema.
Salama, vipi?
Safi za kwema.
Mwenzangu wa jambo.
Jambo.
Shem, mimi nina mazungumzo na wewe. Njoo tu hapa, njoo tukae tuongee.
Ingia ndani basi shemeji yangu.
Amna, tutaongea hapa hapa bwana, ndani majoto majoto, njoo tukae hapa hapa tuyamalize.
Ah. Karibu shemeji yangu, niambie.
Mimi bwana shemeji nimekuja hapa. Mguu mosi mguu pili. Nimechoka. Mpaka unaponiona nimefika hapa mimi naongea ujue limenifika hapa. Shemeji, nilipofikia basi. Na kuomba ukae na ndugu yako chini uongee naye.
Nini shida shemeji?
Ili mradi kama la kutatulika litatulike, kama la kuongeleka liongeleke. Sisi ndani usiku ugomvi, asubuhi ugomvi, baba yule akirudi ugomvi, hakuna amani katika ndoa yangu. Majirani wote wakishaanza tu wanajua huyo Mzalamu kapachukua maneno ya mdomo sasa hivi anamtoka. Shemeji, mimi nimechoka.
Nimechoka kabisa. Huyo bwana sio kula nyumbani chakula na wala sio kuhudumia kitanda chake. Akiingia ametoka, akirudi ametoka. Shemeji, mimi kiufupi nimechoka. Ongea na ndugu yako kama matatizo yatatibika. Ila kama sio matatizo basi aniambie, huenda na mwanamke mwingine. Mbona kabadilika ghafla?
Unaenda kuniambia ndugu yangu umefikia huko?
Kafikia huko ninavyokuambia, na kafikia huko mengine, yani ndo mwanaume vile nisiseme. Nimechoka ninapofika hapa nasema mimi nimechoka, nimechoka. Siku zote ninachoamini mficha malazi kifo humuumbua.
Lakini sasa mimi mbona kaka nakutana naye na hajawahi kuniambia issue yoyote?
Hawezi kukwambia bila wewe mwenyewe kumuuliza. Changamoto ninayokutana nayo mimi ndani ndo naifahamu. Huu mwaka wa pili sasa hivi kila mtu ananisema. Naambiwa mimi nimekuja kula ugali, na sana sana ndugu zenu. Nimekuja kula ugali, sembe namaliza, najaza choo. Kumbe shida ni kaka yako. Anipe huduma yangu. Huyo mtoto mimi nampatia hapa. Maneno mule ndani natoka sasa hivi nilivyoanza kusema nataka mtoto, nataka mtoto. Basi ni futi 100 kunikwepa. Shemeji, mimi kiufupi nimechoka. Ongea na ndugu yako, na kama na mwanamke mwingine nijue tupo wawili. Nijue napambana vipi, nibaki au nianue majeshi niondoke.
Amna shemeji, usifikie huko. Unaona? Mimi yule pale ndugu yangu. Sawa. Kwa mimi nitajaribu kukaa naye. Japo huko ni mkubwa na atakuwa nielewi, lakini hata kama mtu ukishamwambia neno, hata kama neno lilikuwa la ukweli, ukishamwambia mtu itamuuma, yeye ataelewa. Kwa mimi naomba shemeji yangu, wewe jambo niachie mimi.
Na ndio maana mimi nimekuja hapa.
Mimi nitamtafuta, nitakaa naye chini kiustaarabu, nitaongea naye kuhusu hiyo issue. Kwa hiyo kuhusu shemeji yangu, ondoa hofu, kuwa na amani. Na imani mambo yatakuwa safi kabisa.
Basi sawa, mimi shemeji nakutegemea wewe.
Au aondoa shaka, niachie mimi hilo jambo shemeji yangu.
Mpaka jambo nimeleta kwako sio la mchezo.
Shemeji, si unaniamini mimi nakuja kuniambia?
Nakuamini.
Haina shida shemeji yangu.
Haya basi sawa.
Nenda katengeneze noto.
Haya.
Kapike dagaa lako.
Haya.
Da! Huyo ndugu yangu yule anawezekana nini? Mbona shemeji yangu hamna anakuja mwenye shamba alhamdulillah. Sikashalogwa aya. Vipi blaza?
Fresh.
Sasa blaza mimi bwana nimekuita hapa kuna issue tuzungumze ya kifamilia kidogo. Unajua wewe ndo ndugu yangu. Kwa jambo lote linapotokea lazima tukae tuzungumze. Mradi mambo yakae sawa. Ndio.
Hiyo issue inaonekana ya serious sana, maana yake umeniita katika sehemu ambayo imetulia kabisa, yani mandhari yake imetulia.
Ya, kutokana na nini bwana? Kuna issue kama hizi hapa za yani mazungumzo yenye umuhimu afu ya kifamilia pia lazima mkae sehemu tulivu, hakuna kufuruga watu. Bado mnapozungumza na kwa jambo private. Bwana leo nyumbani pale alikuja shemeji yangu ambaye ni mkeo. Kuja bwana, shemeji yangu amelalamika mno kuhusu wewe. Anasema bwana kaka yako sasa hivi nyumbani hapa anarudi usiku mkubwa. Sasa hivi chakula nyumbani hali. Yaani sasa hivi simuelewi kabisa, yani sio shida nini, yani hatuelewani hata kidogo. Ah. Nikamwambia shemeji, kweli mmefikia huko na kaka? Sema yeye shemeji yangu. Kwa hiyo kama vipi wewe ukiweza kuongea na kaka yako, kaa naye ongea naye, mimi simuelewi shida nini. Da. Ni kama shemeji yangu basi sasa ina shida mimi kwa sababu alikuwa anaongea rafiki yangu alikuwa anatia hadi huruma. Nikasema shemeji yangu na kwa jinsi ninavyomjua alivyokuwa mchangamfu, kuja kwa hali ile nikasema hapana. Ningesema shemeji haina shida, mimi nitachofanya mimi nitaongea na kaka. Nitamwita nitaongea naye kwamba blaza issue gani iliyofanya mpaka nyinyi mfikie huko. Kwa hiyo nikasema ngoja nikote ndugu yangu tukae tuzungumze, ujue kwa ni issue nini na mpaka unafikia kipindi unagombana na shemeji kiasi hicho.
Mdogo wangu, naona sasa hivi sasa ushakuwa mpaka unafikia hatua sasa kutaka kunishauri mimi katika mambo ya ndoa, si ndio maana yake?
Sasa blaza mimi kosa langu nini hapo?
Kosa lako nini vipi wewe? Mambo ya ndani ya mimi na mke wangu wewe yanakuhusu nini?
Sasa kwani mbona shemeji lakini blaza hana shida? Mbona ipo kawaida tu shemeji yangu lakini kosa lake nini?
Wewe unataka unielekeze nini mimi? Unataka unielekeze nini? Hapo ulipo yani hapo ulipo una ndoa, una mahusiano au una kitu chochote hapo unataka unishauri mimi, unataka utanishauri nini mimi?
Basi sawa ndugu yangu, mimi nilikwambia tu kama ndugu yako. Kama nimekukosea, nimekosea kwa jambo lolote ndugu yangu, naomba nisamehe.
Naona unataka kunipanda kichwani. Yaani kama umeniita hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo kama haya, sitaki kabisa na isijirudie kabisa. Yaani sitaki kusikia.